Leo bwana, yule mwanadada Tanasha bwana ameweza kumuhusia yule wifi yake ambaye anajulikana kwa jina la Esma Khan. Esma Khan bwana, tunajua sasa hivi yupo ndani ya ndoa. Esma Khan japokuwa ameingia ndani ya ndoa, lakini tunajua ndoa ya Esma Khan ni ndoa ya mitala bwana, nikiwa namaanisha ni ndoa ya
Watu ama wanawake watatu, na kama unamjua mke wa Esma anajulikana kwa jina la
sio mke bwana, hapo ni mume wake Esma.
mume ya anajulikana kwa jina la Msizwa, kitu kama hicho.
Yes.
So Msizwa ameweza kumuoa Esma ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Esma anakuwa na jeuri kutokana na pesa za kaka yake, lakini TanashaDonna Oketch ameweza kumuhusia na vitu gani ambavyo anaweza kuvifanya ili aweze kudumu katika ndoa yake, ambapo kimojawapo akamwambia Esma inabidi afanye kazi sana, asiweze kumtegemea mwanaume katika kila kitu ambacho yeye anaweza kuletewa tu, bali afanye kazi kwa bidii ili iwe rahisi kwake yeye kuweza kudumu katika ndoa yake.
Yeah. La. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yes.
Lakini kitu cha pili pia akaweza kumwambia pia awe anasali sana, pray harder, kwamba awe anasali sana kumwomba Mwenyezi Mungu ili amwepushie na wale watu ambao hawataki ndoa yake ifike pale.
I pray hard yani.
So kitu hiki hapo kusema za ukweli ni kikubwa sana ambacho unaweza kusema wewe, ambacho unaweza ukakisema, lakini at the end of the day tunaweza kusema kwamba
Yes. Yeah. Yes.
TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiongea maneno makubwa sana mawifi zake, lakini akamwambia pia a stay positive, yani atakapomwona mwanaume wake na kitu chochote asiende negative, aamini tu kwamba mwanaume wake kitu alichokifanya ni kwa sababu ya upendo wao, lakini don't hold grudges, akimaanisha kabisa usiweze kushikilia nini kinyongo.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kinyongo.
Na kinyongo hii hapa nahisi kabisa inamgusa sana Esma, kwa sababu Esma amekuwa akilaumiwa sana kwa bibi mama wa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu vinakuwa vina happen elfu kama vile Esma anavishikilia ama anashikilia kinyongo ama anashikilia ule uhasama ambao wanakuwa nao watu wale pale.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini kitu kingine pia akaweza kusema kitu gani? Don't complaining, asiweze kucomplain sana, ni kila kitu awe anamwambia tu mume wake, anamlaumu laumu, anamwambia yale, bali awe tu awe anaamini kwamba kile kitu alichokifanya aidha kiko vipi kiko vipi, bali awe anatulia tu, no excuses, akimaanisha kwamba sio anafanya vitu ili baadaye kitu hiko hapo kitaweza kumsababishia ndoa yake iweze kulegalega.
Yes. Yeah. Yeah. Ili baadaye aweze kupata msamaha. Yeah.
So TanashaDonna Oketch ameweza kumwambia maneno ya msingi sana Esma ili aweze kudumu katika ndoa yake, lakini akaendelea kusema kwamba inabidi a spread love hata kwa wale watu ambao anahisi kabisa
Yeah. Yes. Yeah. Ambao yes, aonyeshe upendo, asambaze upendo.
kwa mtu yoyote each other.
Yes.
Yani hapo ameshindwa tu kumalizia spread love to each other, lakini kitu hiko hapo kimeeleweka kwamba aweze kusambaza sana upendo kwa kila mtu.
Yes.
Esma dada Diamond Platnumz tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye moja kwa moja inabidi kabisa afate maneno ya TanashaDonna Oketch kwa sababu Esma ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli tunaona kabisa wanajishughulisha katika kazi zao, na pia ni mmoja kati ya watu tunaweza kusema ni kama TanashaDonna Oketch kwa sababu Esma ni mwanamitindo vile vile na ana duka la nguo pale, anaweza akadesign, anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akachukua mizigo China. So kitu cha kumsaidia yeye akifata maneno ambayo ameweza kuongea TanashaDonna Oketch yanaweza yakamfikisha mbali sana, na kila mtu asiweze kuamini kitu ambacho kingeweza kumfikisha mbali, kwa sababu siku zote na watu wanasema kwamba unaweza usipewe utajiri na mtu, lakini pia ukapewa vitu ambavyo kusema za ukweli vikakusaidia sana katika maisha yako na usiweze kuvisahau kabisa katika maisha yako. Kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana ni matured na kitu ambacho anakuongea huwa mara nyingi anamaanisha. So Esma ni moja kati ya watu ambao bwana, kusema za ukweli unaweza akafata maneno ya TanashaDonna Oketch na akaweza kumsaidia kinoma noma. Queen Darleen hali ya kuwa pia ni mwanamuziki wa WCB, lakini tumeona pia ni mwanadada ambaye kusema za ukweli umri umeweza kwenda bila kuweza kupata ndoa, lakini this time ameweza kupata ndoa, lakini sasa kuilinda ndoa inabidi afate yale maneno ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kuyaongea, kwa sababu ni maneno ambayo yatamjenga sana katika maisha yake, lakini pia yatamsaidia kuweza kuitunza ndoa yake, lakini pia itamsaidia kuweza kutengeneza familia iliyo bora, lakini familia ambayo inajiweza bila kutegemea mtu yoyote, kwa Sababu siku zote tunajua Queen Darleen ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakongwe, lakini pia ni dada ambaye ni mkubwa kabisa pale, lakini Tanasha Donna Oketch ni mdogo, lakini ushauri wake unaweza kufuatwa kwa sababu tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ni matured na akiongeaga kitu lazima kipenetrate, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always akiongeaga kitu bana lazima kiingie masikioni, kwa sababu ni kitu ambacho kinaeleweka na Queen Darleen mwenyewe amekielewa kitu ambacho ameweza kuongea Tanasha Donna Oketch. So kilichobakia ni kwa Queen Darleen tu kuweza kufata yale maneno ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuyasema katika peji yake ya Instagram, na kitu hiko hapo kitaweza kumpelekea yeye akaweza kupata vitu vingi ambavyo ni positivity, lakini pia vikamsaidia sana katika maisha yake na akaweza kupelekwa juu katika mambo yake ambayo anayafanya. So DiamondPlatnumz inabidi ajifunze sana kutokana na maneno ambayo ameweza kuongea Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye unaweza ukasema kwamba ameweza kubarikiwa vitu vingi sana, na ndio maana mpaka DiamondPlatnumz ameweza kuhusiwa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always anaonekanaga kabisa ni mwanadada ambaye anaelewa kitu gani ambacho anakizungumza, na ndio maana ameweza kumwambia DiamondPlatnumz maneno hayo hapo. So kitu hiko hapo kama DiamondPlatnumz ataweza kukifuata vile vile kitaweza kumsaidia sana katika kufanya kwake kazi, hivyo kazi yake zitaweza kwenda vizuri na atazidi kupata mafanikio mengi sana, kwa sababu watu wengi tumeona akifanya kazi lakini kutokuwa na ule work hard, lakini pia hawa stay positive, lakini pia hawamuombi Mungu wao, hivyo ukakuta akapata matatizo mengi sana kutokana na vitu ambavyo wanavyovifanya. Lakini pia usiweze kushikilia kinyongo hata siku moja katika maisha yako, hiyo itakufanya wewe uweze kuachieve sana, lakini pia uweze kusamehe sana watu na mambo yako yakaweza kwenda vile vile. Nina imani pia Mama DiamondPlatnumz atakuwa amejifunza sana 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 kwa hili hapa, kwa sababu unajua Tanasha Donna Oketch ni mtoto ambaye ni mdogo, lakini tunamuona kabisa ana view kubwa, ana vision kubwa, lakini ana mawazo yake kubwa kabisa. Na ndio maana tunamuona kila kitu ambacho amekuwa akikifanya au kila kitu ambacho amekuwa akikwambia, basi always moja kwa moja kinakuwa kinaenda katika masikio ya watu ama kinaenda katika akili za watu, na watu wanaelewa ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Mama DiamondPlatnumz ni moja ya watu ambao kabisa wanaonekana ni kama watu ambao wanakuaga na vinyongo, na hivyo maneno haya hapa kama ataweza kuyapokea kwa Tanasha Donna Oketch, basi ataweza kumsaidia sana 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 sana, kwa sababu yule ni mama, lakini sometimes anahitaji pia kupewa maneno fulani ambayo ni ya kiutu uzima. Lakini pia maneno haya hapa ya Tanasha Donna Oketch yanaonekana kabisa ni ya kiutu uzima na mtu yote anaweza akapokea na akawa successful, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always anaonekana ni mwanamke ambaye yuko makini sana na kwa kila kitu ambacho anaweza akakiongea. Hivyo basi hakunaga shaka ndani yake katika kila maneno ya Tanasha Donna Oketch. Siku zote amekuwa akinyosha sana. Hali ya kuwa pia muziki ni ushindani, lakini Zuchu lazima achukulie mantiki ama lazima aweke kichwani maneno ambayo ameweza kuongea Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kama haujafanya kazi kwa bidii, lakini pia hauwezi kufanikiwa kama haumuombi Mungu wako, lakini pia kama utakuwa haufikirii vitu ambavyo ni positive, Zuchu hawezi akafika pale juu. Lakini pia Zuchu lazima asiwe na kinyongo na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu always Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa huwa ana focus sana kwenye kazi zake, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamfanya mpaka yeye siku zote kuonekana yupo juu na kuonekana hawezi kufifia katika mziki wake, kwa sababu anajua kitu gani ambacho anakifanya. Na ndio maana watu wengi wamekuwa sana wakimpenda Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya na akiwa positive sana, na kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana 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 kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Zuchu kama ataweza kusikiliza maneno ambayo ameweza kuambiwa na Tanasha Donna Oketch, anaweza kufika mbali sana, kwa sababu Zuchu ni kama vile ndo mpya, lakini Tanasha Donna Oketch ni kama vile amemtangulia. So akichukua hayo maneno ambayo ameongea Tanasha Donna Oketch, kusema sio kweli, inaweza ikawa moja kati ya positivity ambazo ataweza kuzipata.
Tunafahamu pia Khaligraph Jones ni mwanamuziki pia wa hip hop pale Kenya, lakini pia tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumtangulia kwa ukubwa sana Tanasha Donna Oketch kimuziki, na tunaweza kusema pia Khaligraph ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana, lakini maneno ya Tanasha Donna Oketch kwake lazima ayazingatie, lakini pia lazima ayafikirie mara tatu tatu, kwa sababu ni maneno ambayo yanaweza kumsaidia mtu yote ambaye ni legendary, lakini pia ya msanii yote ambaye ni chipukizi. So Khaligraph ana kila sababu ya kuweza kuchukulia maneno haya mazuri kabisa, na anaweza kuchukulia kitu hiki hapa seriously na kikaweza kumsaidia sana katika maisha yake. So Khaligraph tunaona kabisa ni mtu ambaye pia anamkubali Tanasha Donna Oketch na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana tofauti tofauti, lakini pia ameweza kufanya ngoma pamoja Khaligraph na Tanasha Donna Oketch, lakini pia akaonekana karibu, na inawezekana pia Tanasha Donna Oketch ameweza kumwambia live kabisa Khaligraph Jones, kwa sababu hawa watu wawili tunaona kabisa ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa karibu sana sana sana, na kila mmoja hilo analifahamu wala sio geni kabisa. Fansi wangu, so una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimekusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.